Tena unakutana na mtu mwingine huko hapo ushazibwa, haujuani naye, hakujui, anakurukia tu, habari za uzima bwana, salama nini na nini hivi na hivi, ndio lakini nakufananishwa na mtu fulani fulani wa wapi, eneo fulani, bwana yule alikuwa ni mcheshi kama wewe, yaani hivyo hivyo ulivyo, unafanana naye kuanzia sura, sijui nywele, sijui macho, yaani unafanana kabisa. Sema ndugu yangu, duniani ni wawili wawili, inakuja inaziba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi zimekuwa ni roho ngapi? Mbili, zilizoziba uhalisia wako wewe. Kwa hiyo hii roho hii hapa uliyoikubali ina gharama zake. Hujui kwamba huyu nini alichokuwa anakifanya katika dunia, ni matendo yake yalikuwa ni yapi. Unaweza ukajikuta mwanzo ulikuwa unapenda ibada vizuri, mwanzo ulikuwa unaenda na madhabahu vizuri, mwanzo kila ulipokuwa unaelekezwa unafanya, lakini kwa sababu ya kuzikubali hizi roho zinakubadilisha wewe. Unashangaa unaanza kuwa mvivu wa kwenda kanisani na wakati haikuwa kawaida yako. Unashangaa unakuwa mvivu wa kwenda kazini na wakati mwanzo ulipokuwa na uhalisia wako haukuwa hivyo. Unashangaa magonjwa yanaanza kukuingia ambayo huyajui. Ukienda hospitalini nakwambia hatuoni ugonjwa. Hujawahi kujiuliza? Hujawahi kujiuliza? Unaumwa, una maumivu makali, unaenda hospitalini, wanakwambia hatuoni ugonjwa, lakini mwili wako una maumivu makali. Ni kwa sababu gani? Sio kwamba ulirogwa, kuna roho iliyoikaribisha. Labda huyu wa kwanza uliyekubali alikuwa ni mzinzi, labda alikuwa ni jambazi, labda alikuwa ni msengenyaji. Kwa hiyo unapoikubali roho yake, kuna roho ndani yako inaingia ya usengenyaji. Labda alikuwa ni maskini wa kutupa, amelaaniwa, kuna roho ya laana ya huyu inaanza kuvaa wewe. Lakini pia umemkubali na huyu, hujui matendo yake, roho ya huyu nayo inaanza kuingia kwako. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unamtafuta Mungu kwa muda mrefu, lakini hujui kwamba mbele yako mpaka Mungu akufikie wewe kukutengeneza na kukuweka kwenye ile baraka, kuna roho ngapi zimekufunika. Hii ni uhalisia wa kanisa, si tu kanisa, ni uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Huwezi ukanielewa saa hizi, huwezi ukanielewa leo, huwezi ukanielewa kesho, huwezi ukanielewa kesho kutwa, huwezi ukanielewa mwaka ujao. Lakini wewe jua kwamba ni kwa nini Yesu alieleza siku ile kwamba mimi ninaitwa nani, kwa sababu aliona kwamba wanamfananisha na Eliya, wala yeye sio Eliya, lakini wana na Yohana, wala yeye sio Yohana. Maana yake kwamba angekubali kwamba mimi kweli kwa matendo nayoyafanya ninapoponya watu ni kweli ninafanana na Eliya, yamkini alishusha moto. Maana yake kuna ile roho ya Eliya ingine imefunika engo ya Yesu kufika kwenye hatima yake, lakini angekubali na ile roho ya Yohana Mbatizaji. Maana tunamuona Yohana kuna mahali alifika akafeli, akafungwa gerezani na akakatwa kichwa. Hatujui ni kwa nini alifeli. Kwa maana Yesu angeikubali ile roho ingemfunika, maana yake ile injili yake asingeihubiri, na hii kweli ya leo leo tusingekuwa tumekaa hapa. Kwa sababu gani? Angejitwisha mzigo mkubwa wa kuja kuuondoa huo ili akupate wewe, ingekuwa ni shida. Kwa hiyo hata wewe uliokalia hicho kiti, mwana Mungu, kuanzia leo, kuanzia saa hii, jijue wewe ni nani na umewekwa kwa ajili ya kitu gani na umekuja kwa nani. Narudia, hapo ulipo, jijue wewe ni nani na umeletwa hapa duniani kwa ajili ya nini, Na hapa unapokuja kanisani unakuja kwa nani? Umenielewa? I say, mimi injili yangu ni ngumu kunielewa. Mimi injili yangu sio ya kukuhubiria pokea gari, ila ni ya kuhubiria kufungua ufahamu, halafu ujue vitu vilivyokutesa kwenye maisha yako, halafu unapokaa unatafakari, hata unavyoenda kumuomba Mungu maombi yako yasiwe ya kelele. Riko shanda la usaya. Sijala leo ni siku ya saba. Sio kwamba nilikuwa sipendi kula, lakini sio kwamba hakukuwa na chakula cha kula. Sijala ni kwa sababu nikawa najiuliza sana. Ni kweli kila siku Bwana tunakuja tunalia, tunaomba utubariki, lakini kwa nini hatupati zile ahadi ulizotuahidi? Siku moja nikiwa nimelala, sikuwa nimechukuliwa usingizi wa kujisahau. Nilivyojiegesha tu hivi, kuna sauti ikawa inazungumza. Ndoto ni taarifa. Inaniuliza, kwani unajua ukiwa unaenda kanisani unafuata nini? Sikiliza kwa makini, wewe ni nani? Ukiwa unaenda kanisani unafuata nini? Sikuwa na majibu, sikujua nijibu nini, lakini kuna sauti nyingine nikaisikia inasema kwamba ukiwa unaenda kanisani unafuata majibu. Liko shantalabusa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna sauti moja ikaniuliza, ukiwa unaenda kanisani unafuata nini? Lakini kuna sauti nyingine ikaniambia, ukiwa unaenda kanisani unafuata majibu. La woshe. Sasa mtu wa Mungu, barikiwe sana. Wewe unapokuja hapa kanisani unafuata majibu yako, lakini majibu unayafuata kwa nani? Ni hadi ujue unaenda kwa nani. Maana yake unakuja kwa Yesu. Rikatosaya. Unakuja kwa Yesu Kristo ambaye amebeba hatima ya majibu yako. Sasa kinachotakiwa kwako ujue, ujijue wewe ni nani, na ili ujue wewe ni nani, uweze ukayapata majibu wewe mwenyewe. Ni lazima utulie, ni lazima unyenyekee, ni lazima ulitafakari neno, alafu ni lazima utafakari Kristo, lakini vile vile ni lazima ulitafakari lile agizo analokuelekeza baba yako wa kiroho. Maana yake baba anapokuelekeza jambo la kimungu, hebu isikiliza hiyo sauti na kuifanyia kazi, alafu ukiingia magotini ukamwambia Mungu kwamba mimi sasa ni nani, Mungu atakwambia. Watu mnafanya kazi ambayo si za kwenu, watu mmeugua, mna magonjwa na mateso ambayo sio ya kwenu kabisa,